Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, tuendelee kumwombea ili basi kila ambacho Mungu alikusudia aweze kukitimiza. Amina. Tunaendelea na somo letu na leo tunahitimisha mada yetu ya kuombea misingi. Tunahitimisha leo na tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa. Tuna dakika chache za kukumbushana mambo ya msingi, alafu tutakuwa na maombi pale baadaye kwenye Ekaristi. Tutakuwa na muda mzuri wa kuomba, na ninaamini umeendelea kuomba, umeendelea kuombea misingi, na wale ambao walipata kile kitabu, endelea kufanya zile sala siku baada ya siku, Mungu ataendelea kutengeneza. Amina, amina, amina.
Amina.
Msisitizo ni kwamba tunatengeneza ili tuweze kutembea na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Na Father ameongea, naelewa hata kama upendi ndio iko hivyo. Yaani hata kama tutapona, kuna siku tutafanyaje?
Tutaondoka.
Tutaondoka. Kwa hiyo maisha yetu ya baadaye ni ya maana kuliko ya sasa. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anatufanyia, lengo ni ili kututengenezea msingi mzuri wa maisha ya baadaye. Na leo tunataka tuangalie kwa namna moja au nyingine kujengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo. Tunaenda kuhitimisha somo la misingi. Kwa leo tunataka tuangalie kujengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo. Kujengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo. Nilisema kila mtu ana msingi wake. Kila familia ina msingi wake. Kila ukoo una msingi wake. Kila kabila lina msingi wake. Na tuliangalia mambo mengi kuhusu hiyo misingi, pamoja na kwamba hatukumaliza, lakini tuliangalia angalau vitu vya msingi vya muhimu ambavyo vinaweza vikatusaidia katika kutembea na kutengeneza hiyo misingi. Kwa hiyo nataka tuangalie kujengwa katika msingi wa Yesu Kristo. Na jambo la kwanza nataka tuone ni hili: kila msingi una mfumo wake. Kila msingi una nini? Una mfumo wake. Tuliangalia hapa msingi wa kiti cha enzi, mfumo wake ni haki na hukumu, kwa wale ambao tulikuwa pamoja. Ila nataka tuangalie kila msingi una mfumo wake, na ili utembee kwa mfumo unaodaiwa na huo msingi. Kwa hata msingi wa Yesu Kristo una mfumo wake. Tunaposema tunataka kutembea kwenye msingi wa Yesu Kristo, tunataka tujengwe kwenye msingi wa Yesu Kristo, maana yake tunataka kujengwa kwenye mfumo mwingine tofauti na mfumo ambao tumekuwa nao, tofauti na msingi ambao tumekuwa nao. Kwa sababu msingi unatuwekea mfumo. Amina. Nilisema msingi unaweka nini? Mfumo. Tuliangalia msingi wa kiti cha enzi ni haki na hukumu. Haki na hukumu ni mfumo, sio? Haki na hukumu ni nini? Ni aina ya mfumo wa maisha. Kwa kila msingi unapowekwa mahali unadai mfumo wake, na waliojengwa kwenye huo msingi wanadaiwa kutembea kwenye mfumo ambao msingi umejengwa. Ili wapate kilichoko humo ndani, lazima watembee kwenye mfumo ambao msingi umejengwa. Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Tusome kwanza wa Efeso, Efeso sura ya 5. Efeso sura ya 5. Efeso sura ya 5, sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 22. Sura ya pili. Tuangalie kwanza Efeso sura ya pili. Waraka Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya pili. Sura ya pili. Anasema hivi: basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linasimamishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Tunaongelea habari ya nini? Mabadiliko gani? Mabadiliko ya kubadilishiwa uraia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naye alituokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Alituokoa kutoka nini? Nguvu za giza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, akatuhamisha kwenye uraia ambao tulikuwepo, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Manake baada ya kubatizwa tu, baada ya kumpokea Yesu tu, baada ya kubatizwa tu, tulibadilishiwa uraia, tukahamishwa kwenye uraia tuliokuwa nao, tukahamishiwa kwenye uraia mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu ya uraia huo, Yesu alipokuja akasema, ninyi si wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Anatuombea kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 17. Anasema wao si wa ulimwengu huu, na kuomba uwalinde na yule mwovu, kwa sababu wao si wa ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu tulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa ulimwengu huu tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuanzia hapo Paulo anasema yalitokea mabadiliko. Mabadiliko gani? Mabadiliko ya kwamba sasa kuanzia pale sisi ni wenyeji katika ufalme wa Mungu, na hatujaokoka, hatujampokea Yesu, tulikuwa ni wenyeji wa ufalme huu wa dunia hii na wageni wa ufalme wa Mungu. Mara baada ya ubatizo, mara baada ya kuokoka, mara baada ya kumpokea Yesu, yakatokea mabadiliko, tukawa wageni wa ulimwengu huu na wenyeji wa ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Paulo anasema sisi sio wapitaji tena, bali tu wenyeji. Kwa nani? Kwa Mungu. Tu wenyeji wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa anaendelea kusema hivi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tumehamishwa tukaingia. Kama tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, maana yake maisha yetu, namna yetu ya kuenenda, hatuko na mitume na manabii leo, wakina Petro hawapo leo, wakina Paulo hawapo duniani leo, mitume manabii wakina Elia hawapo, wakina Yohana Mbatizaji hawapo, lakini watu wakitazama maisha yetu wanatakiwa wawaone wao. Kwa nini? Ni jengo lililojengwa juu ya msingi wao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, maana yake ni maisha yetu yaakisi maisha yao. Namna tunavyoenenda iakisi yale maisha yao, ya kwamba tumejengwa, tumebebwa na huo msingi. Nyumba ni msingi, na kama wao ndio msingi kwetu, maana yake maisha yetu na mwenendo wetu wa kila siku.
Uakisi aina ya maisha ya mitume na manabii walioishi hapa duniani, yakiwepo na mateso, zikiwepo na changamoto, zikiwepo na furaha, zikiwepo na kila aina ambayo unajua mitume walipita, na huo ndio Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu anasema na Yesu mwenyewe akiwa ndiwe jiwe kuu la nini? La pembeni. Jiwe kuu la pembeni manake ni lile jiwe linalobeba msingi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna nyumba ambayo ni sisi, kuna msingi ambao ni mitume na manabii, alafu kuna jiwe kuu la pembeni lililobeba msingi ambao umebeba nyumba. Haleluya. Ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunafanyika majengo ya Mungu anayotakiwa akae ndani yetu. Kwa lugha nyingine, kama tunafanyika kuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu, kama miili yetu inafanyika kuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu, Mungu anaishi ndani yetu, tumefanyika kuwa maskani ya Mungu. Maanake watu wakimtafuta Mungu hawaendi kwenye kanisa linaloitwa jengo, wanakuja kwako. Kwa nini? Mungu anaishi ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hekalu linalotembea sasa hivi ni mimi na wewe. Ni hekalu linalofanyaje? Linalotembea, kwa sababu ndani yetu tumembeba nani? Kristo. Ndani yetu tumejengwa kuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu chini ya mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Maanake ni mahekalu yanayotembea, ni nyumba za Mungu zinazotembea ambazo Mungu yuko ndani yake. Kwa hiyo watu wakimtafuta Mungu waje kwako wakutane na nani? Na Mungu. Waje kwako wakutane na nani? Na Mungu, kwa sababu anakaa ndani yetu, ni mahekalu yake, sisi ni wenyeji wa ufalme wake. Lakini msingi lazima uanzie kwa nani? Kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya msingi tunataka ujue. Angalia Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 11 na wa 12. Anasema hivi: maana msingi mwingine hakuna